Team MJ nasema asante sana, thank you so much for the love. Ile mapenzi mmetuonyesha kwa YouTube, asanteni sana. 100,000 subscribers. Kama hujaweza kulike, rahisi kabisa, nenda una subscribe radiojambo.co.ke. Ukikosa kipindi unaingia YouTube, radiojambo.co.ke. Asante sana for the love. Kitengo cha Ilikuwaje, na siku ya leo niko naye Dora Obwaka, lakini anajulikana sana katika mitandao ya kijamii kama Jesus Girl.
Mm.
Dora baby, nimekuona ukiandika kwenye social media yako, jamani, naenda kuzungumza Kiswahili, yaani lugha ngumu namna hii.
Mm. Mm. Swahili, wacha nisiseme lakini nitapambana tu.
Sio mdomo chako.
Hey!
Born and raised wapi?
Nairobi, I was born in Nairobi Hospital.
Okay. Okay.
Yes.
What do you say?
Baduese.
Okay. So malezi yako imekuwa wapi? Hapa mjini Nairobi, eh?
Yeah.
Okay.
Hapa tu Nairobi, sijatembea sana lakini nimelelewa hapa na nimekuwa tu hapa.
Mtoto wa geti kali, unasema Kiswahili mlikuwa mzungumzi mkilelewa.
Mm. Hatukuwa tunazungumza sana.
Lugha yenu mlikuwa mnatumia ni gani kwa nyumba?
English. English. Na baba yangu ni Mluya, mama yangu ni Mwembu, so hatungetumia mother tongue, hatungeelewekana.
Okay.
And yes, and so tulikuwa tunatumia tu English.
Okay. Umesomea wapi?
Nilikuwa nasonga kwa machuo sana nikiwa mtoto juu ya kupata mashida. So nilikuwa nakuwa suspended, expelled kwa shule, lakini nilikuwa Makini School, nilikuwa Brookhouse School, St. Austin School, Rift Valley Academy, mingi juu ya mm,
Okay. Yaani shule za kifahari. Kwa hivyo tunaweza kuelewa kama lugha ya Kiswahili hujaweza kukijua vizuri. Ila tu kwamba unasema, nirudi nyuma, unasema kwamba uliweza kutembea shule nyingi from one school to the other.
mm, mm, mm.
Kwa nini? Mbona ulikuwa unasumbua?
Nilikuwa najaribu kuonyesha kaa mimi ni yule msee, mtu wa kusema. So nilikuwa nafanya vitu yenye ingenipatia hiyo attention. Nilikuwa nataka kuonekana mi ni yule dem. Unaelewa? So
Why? Mbona ulikuwa unataka hiyo recognition zaidi?
juu nilikuwa nataka affirmation sana kutoka watu wengine.
Kama nani?
Kama mabeste, kama familia, kama kila mtu tu ndio wanitambue na wajue mi si mtu wa kuchezewa.
Okay. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
I'm the third born.
Okay, mko wangapi?
Tuko wanne, four girls.
Okay.
So
Nyote watoto wa kike? Okay. Ina maana kwamba wazazi wako pengine walikuwa wanapendelea mtoto mwingine, ndio maana sasa unatafuta affirmation and love from the outside world.
Kwanza baba yangu alikuwa anakunywa pombe sana. So nilikuwa nasikia ni kama amenitupa. Alikuwa anakaa kwa bar hadi usiku sana, na nilikuwa nashangaa kwa nini baba yangu hataki kukuja nyumbani akae na mimi. Ana prefer kukua kwa bar na wenzake. So nilikuwa na hiyo rejection, ndio maana hata hiyo affirmation nilikuwa naitafuta kutoka watu wengine, ndio wanionyeshe yani mi ni mtu wa muhimu.
Okay. Unaposema baba alikuwa, ina maana gani? Yuko wapi sasa hivi?
Bado anakunywanga. Unajua situation, napenda kuambia watu hivi, situation haikuchange, lakini mi ndio nilichange ndani yangu. So hata kama niko kwa same situation, mi ndio nimechange, so naweza kudeal na vitu zinaendelea around me.
Okay.
Lakini bado hukunywa na mama yangu ni reverend. So yes way.
No way. Ha? Walipatana wapi?
Okay, baba yangu alikuwa anacheza football Gor Mahia na Harambee Stars, na walikuwa katika chuo inajulikana Nairobi University wakipursue kuwa madaktari pamoja. Na walipatana hapo, lakini walipopatana baba yangu hakuwa anakunywa. Lakini vile walioleka, baba yangu alipoteza mama yake, na hiyo ilifanya aanze kukunywa.
Okay.
So kabla hiyo hakukuwa anakunywa, alikuwa very active sportsman.
Na mama yangu hakukuwa reverend wakioleka. So everything changed vile walioana, vitu zilibadilika. Mama yangu aliingia church, baba yangu aliingia bar, na iliendelea hivyo.
Okay. Ndoa yao imekuwa vipi uki describe tu? Ndoa ya mama na baba imekuwa ni ndoa aina gani?
Imekuwa si mbaya, nikaa kuna distance, lakini si ati niliona baba yangu akichapa mama yangu, ni vile tu hakukuwa kwa nyumba. Ange hata vitu kaa birthdays, weddings, vitu kaa hizo, lakini alikuwa ana provide. Unajua job yake ya daktari ilikuwa bado inampatia pesa mzuri, lakini
Ni daktari anatibu nini?
ye anazalisha watoto.
Ha?
Yes.
Scary?
Yes, very scary.
I hope aendi kazini kama amelewa, eh?
Hapana, no.
Okay. No, sio mlevi wa kupindukia mpaka anajisahau na kukosa kwenda kazini.
Bado anajielewa, lakini hauwezi kumpata nyumbani in the evenings.
Baada ya kazi. Okay. Kwa hivyo unasema akiwa na mgonjwa ambaye anataka emergency hataweza kufika kazini.
Hawezi. Kama ni usiku sijui vile atafika.
Ai jamani, napenda unavyosema ukweli kwamba wewe ni mgonjwa wa udaktari, usipate emergency jamani, maanake masaa ya kazi hapatikani. Niko naye Jesus Girl leo anaweka kinaga ubaga. Ulianza kutumia madawa kulevya wakati gani, Dora?
Nilianza kuonjaonja nikiwa na 17 years old. Hiyo ni 17.
Yeah.
Nikiwa in my last year of high school ndio nilianza kuonjaonja. Nilianza kukaa na warafiki walikuwa wanavuta sigara, wanavuta ndom na wanakunywa pombe. So vile walinikaribisha nilisikia niko nyumbani sasa, niko na familia. Na vile nilisikia nimekaribishwa, niliona wacha nianze kufanya vile wanafanya. Na nilisikia vizuri vile walikuwa wanani encourage. Unajua ukikunywa tot mingi wanasema, "Hey, huyo ni msichana wetu." So ilini encourage niendelee kukunywa, niendelee kuvuta.
Ni marafiki wa shule ama ni marafiki wa nje tu wakubwa wako?
Kuna wengine walikuwa shuleni, kuna wengine hawakukuwa kwa shule, baba yangu na mama yangu. Lakini vile tuliunganisha sasa, alikuwa ananipatia hizo do. Sasa ninge afford kuvuta sigara, kuvuta ndom na kukunywa vile nilikuwa nataka. Kani kila siku ingekuwa kila siku. So before nilikuwa nangojea weekend ndio tuchange na mabeste. Unajua unapima, unahesabu macoins na vitu kaa hizo. Lakini vile tuliunganisha, kwanza alinionyesha pali ya kununua. Sikuwa najua pali ndom inauzwa ama penye nitaipata, lakini alinipatia pesa na alinipatia hiyo knowledge ya pahali nitaipata.
Okay.
So hapo ndio nilianzia.
Unaishi na wazazi wako kama ulivyosema hapo awali, unakunywa pombe, unavuta sigara, unavuta bangi. Unaingia kwa nyumba ya nani? Wazazi wako wako wapi? Kwani hawakuoni?
Okay, walikuwa wananiona kabla ni turn 18, nilikuwa na feature. Nilikuwa na feature, lakini vile niliturn 18 nilijua rights zangu na sheria.
Sheria na uko kwa wenyewe bado. Sheria pia inasema hama. Una kitambulisho sasa, jitegemee.
Sheria ilikuwa inaniambia nikiwa na umri 18 niko I have a right, vile nataka na kukunywa pombe vile nataka.
Yes. Uko uhuru kufanya vile unavyotaka. Yeah.
Pia nilikuwa naangalia baba yangu akikunywa na namwambia, je, utaniambia vile mi nitaishi na wewe unaishi hivi?
You know?
Yes.
Eh? You live in a glass house, Mr.
So nilikuwa, yes sir, you want to preach you want to preach water na unakunywa kunywa wine literally.
Sir. Don't throw stones. Yeah. Yeah.
So nilikuwa, unajua mi ni yule dem, I'm very very strong willed. Kaa nataka kitu liwe liwalo nitafuata hivyo. So vile niliturn 18 hata sikuwa na feature, walijua tu na kunywa pombe, navuta ndom, navuta sigara. And that's why I went to my first rehab soon after that. I think waliona, yeah,
Ulitumia vitu hivi kwa muda gani? Na kando na ndom na sigara na pombe, are there any other hard substances ulikuwa unatumia?
I was introduced to heroin at the age of 20, 21 years old.
How old are you now?
25.
Okay.
Yeah. So vile nilikuwa nimevuta ndom na sigara na nimekunywa pombe for about 4 years kabla nikutane na heroin. Lakini hata vile nilikutana na heroin sikujua ni heroin. Walikuwa wanaita snagi.
Walikuwa, atakuja anatuelezea baadaye kidogo, hawa walikuwa ni akina nani ambao waliweza kumintroduce kwa vitu kama heroin in a short while. Tuko naye Dora Obwaka aka Jesus Girl leo kitusimulia story yake, lakini uzuri ni kwamba amebadilika. Hayo yote ni mambo ya kale. Okay. Ambaye kama ndio unawasha redio, alianza na kusema kwamba babake alikuwa ni mtumiaji pombe sana. He was an absentee father, hajakuwa katika maisha yake, na alikuwa akitafuta affirmation, love in the wrong places. Okay. Alianza kutumia madawa kulevya akiwa na umri mdogo wa miaka 17, lakini hapo awali kabla kuenda kwa mapumzikoni alisema kwamba alianza kutumia heroin ukiwa na umri gani?
21.
21. Ati ilikuwa inaitwaje ukikuwa introduced to?
Ilikuwa inaitwa snagi, na vile nikieleza watu juu ya snagi, hiyo jina ni kaa ni sweet sana. Hata si kaa heroin. Ukifikiria snagi unafikiria snagi.
Yeah.
Si vile
Ina sound tu poa.
ina sound tu poa. So mwenzangu, quote on quote, aliniambia, unajua kuna kitu unaweza weka kwa bangi yako itafanya ukue high zaidi kama 10 times. Saa mimi penye nilikuwa napenda kuexperiment na vitu sijui, nilikuwa napenda ku test the boundaries, ku try new things.
Yeah.
And so nilimwambia niletee. Aliniletea, ilikuwa imeshaundwa, undwa, ungwa.
No, Undo was right.
Undwa. Ilikuwa imeshaundwa, sa nilivuta.
Yeah.
Lakini kenye nili experience na hii snagi ilikuwa 10 times more than kenye nilikuwa nimevuta before that. Sa nilikuwa nashindwa hii ni nini, lakini sikuuliza. Niliendelea tu kuvuta, akiniletea, akiniletea, sikuwahi nunua mwezi wa kwanza. Sa nilichukua trip na familia yangu, sikukuwa naweza kuvuta. Na hiyo wakati sikuwa naweza kuvuta, nilipambana na maumivu kwa mwili yangu.
Yeah.
So I went through what they call withdrawal symptoms. Now withdrawal symptoms is ukizoea kutumia drug na uache tu hivyo hivyo, mwili inaanza kureact negatively. Sa mi nilikuwa nimezoea withdrawal symptoms na bangi na pombe na fegi, lakini hizi withdrawal symptoms zilikuwa kwa level ingine. Nilikuwa naumwa na kichwa na tumbo na hara na tapika. Ilikuwa vitu mingi sana, na nilikuwa najaribu kuelewa ni nini inaendelea na mwili yangu. Nilikuwa najua ni withdrawal symptoms, lakini sikuelewa kwa nini iko hivi, kwa nini ni strong hivi. So nili Google na iliniambia ni heroin withdrawal symptoms. Sasa vile nimelelewa na vile nimegrow, ma movies nilikuwa na watch zilikuwa zinaniambia heroin ni ya kudunga.
Yeah.
Yaani mtu sio kitu unavuta.
Sio kitu navuta.
Kumbe heroin inaweza wekwa kwa bangi, hata kwa fegi. Unaweza ona mtu anavuta Sportman ama kitu ingine na unafikiria oh, ni sigara tu, lakini hiyo time anavuta heroin. Na unajua heroin haina harufu, si ka fegi ama ka bangi. Heroin haina harufu sana, mtu atavuta alafu useme hiyo ni heroin.
Ulitumia kwa muda gani?
In the end nilitumia for 3 years.
Wow.
3 years nikijaribu kung'ang'ana kutoka, narudi, najaribu tena narudi.
Wow.
Na bado nilikuwa kwa hii relationship, niliingia nikiwa 17 years old.
Yule boyfriend yako tu mmoja.
Huyo tu mmoja.
Oh, okay. Mamako umesema ni reverend, angeweza kujaribu kukutoa angalau kusaidie?
Unajua alikuwa ananisomea ma Bible verse, ananiombea, lakini kitu kimoja ya kuelewa ni mtu akiwa addiction, hata ukimwambia, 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 lazima akuje kwa hiyo wakati atajionea. Akijionea na agonge rock bottom, tunaiita rock bottom. Pali hana choice, lazima aitishe usaidizi. Inabidi afike kwa hiyo point ndio apate help. Juu kabla hiyo anasikia watu wakimwambia utakufa au lakini yeye akijienjoy kwa hiyo life, hata ukimwambia mara ngapi haoni, haoni.
Haoni.
So walikuwa wananiambia mama yangu, baba yangu si sana juu alikuwa na hiyo guilt na shame, hata yeye anaishi maisha yenye sio poa.
Okay.
So ilikuwa wananiambia natoka kidogo. Nilienda rehab 4 by the time sasa nipate uhuru. Nilienda rehab 4 na detox facilities kadhaa.
Nani alikupeleka?
Mama yangu alinipeleka kwa tatu na huyu boyfriend alinipeleka moja.
Ulikuwa unaenda, huyu boyfriend alibadilika by the way?
Hakubadilika, ndio maana hata tuliachana.
Na anakupelekaje? Anakupelekaje kama hali yake ni hali yako?
Unajua saa vile niliingililia heroin vile niliingia heroin, ye hakukuwa anatumia heroin, ye alikuwa tu bangi na pombe, so alikuwa ananiona mi ni worse.
Yeah. Tumia heroin.
Unajua mtu ajioni, unaona tu mtu ni worse Yes.
The pot calling the kettle black. Yeah.
Sa vile aliona mi ni worse, aliona huyu hapana awezani, wacha nimsaidie.
Yeah. Yeah.
Lakini vile niliamua kubadilika kabisa, niliona kila kitu lazima iende kwa hii past life yangu, relationships, friendships, mali nilikuwa na spend my days, mali nilikuwa navuta na watu, singeweza. Ndio maana hata siku hizi siwezi ingia klabu ati niseme na kunywa soda. Hiyo never ever.
Never.
Hiyo I always make.
Unaona utapata ni majaribu? Okay.
Unajua tunaita PPTs, zinaitwa triggers. Hiyo ni vitu yenye inakufanya urudi nyuma. Hiyo ni PPTs ina stand for people, places and things.
Oh. Okay.
Lazima uidentify the people, the places na the things zinaweza kukurudisha nyuma.
Okay.
Alafu ukisha identify unakaa mbali nazo. Hata uchezi auweki ka
Okay. Umekuwa clean kwa muda gani sasa hivi?
1 year 2 months.
Hujagusa sigara, pombe lolote?
Sijaguza, sijaguza, sijakunywa, hakuna.
Unajua kuna dhana na siku hizi sijui inakuwa ni mtindo kwamba if you're not smoking weed you're not with it. Watu wengi sana by the way siku hizi kwamba unapovuta bangi ni kama fashoni. Unaweza kusema nini kwa mtu ambaye ametumia na ikakuathiri? Unaweza kutoa ushauri gani kwa mtu kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi?
Unajua the first time vile nilikuwa na experiment singeona pali itanipeleka. Ubaya wa drugs, unaanza ukiwa the master, lakini inafika wakati unakuwa slave na drug ni master. Saa huwezi kuiweka chini. Drug ndio itakuambia wapi, kwa muda mgani, ita dictate. Itafika mahali hauna hiyo control ya kusema leo situmii. Kila siku umesikia hiyo term ya kutoa lock.
I tell you.
Hiyo term ya kutoa lock inamaanisha mtu amefika kiwango hawezi kufanya kitu bila kuchukua pombe ama drug yoyote.
Well, unakuwa dependent.
Unakuwa dependent. Na ukishakuwa dependent, saa hata kuacha hauna hiyo control sasa. So lazima niseme kuwa very careful juu hauna hiyo control. Hauwezi sema nitatumia tu hadi ifike hapa. Unajua aujioni ukijipeleka kwa shimo. Una realize tu ukiwa kwa hiyo shimo na unaitisha usaidizi. So these things zinaonekana very innocent ukianza. Vile nilianza na tot, unajua mtu aanzangi na mzinga, unaanza na katot tu. Inakupeleka kwa quarter, inakupeleka kwa half. Na mwishowe unaingia kwa mzinga. Lakini first day hauanzi hapo.
Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika katika maisha yako, Jesus Girl, huo wakati ambapo ulikuwa umebanwa kwa ulevi na madawa ya kulevya? Ni kitu gani uliweza kufanya Looking back unajuta sana.
One thing na regret, nimekuwa na opportunities mingi in terms of school. Nimeenda mashule mingi. Najua vile nilimaliza high school nilikuwa nakaa 4 A's, 4 A's, 2 B's na 1 D, na hiyo ni mathematics. Lakini nilikuwa nimepita sana na nilikuwa na opportunities mingi. Kulikuwa na wakati nilikuwa naishi America nikipursue music, lakini hizi vitu zote zenye zilifanyika, madrugs na nini, zilifanya hata nikiwa kwa hiyo opportunity sioni opportunity, naona tu pombe, naona tu fegi. So hata nikiingia class, either nafikiria pombe na fegi na madawa za kulevya, or nimeshatumia na nikiingia hata sisikii kitu. Nimeenda kwa universities tatu. Sa hizo opportunities zote zilienda hivyo, lakini namshukuru Mungu juu anaweza kurekebisha. He's able to return what was once lost and cause you to prosper even in a broken situation. So in as much as niko na hizo regrets, naelewa ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha kila kitu nilikuwa nimepoteza.
Ushawahi kunywa pombe ama ukatumia madawa ya kulevya ukajisahau na kitu kibaya kikakufanyikia kama mwanamke? Maanake women are very vulnerable. Yeah.
Okay, sijawahi kuwa raped or abused or anything like that, lakini I've made decisions under the influence that have not been in my right mind. Say to be with a man that obviously in the long run sitakuwa na yeye, ama kuiba.
Okay, decisions kama zipi? Umeiba?
Hata kwa nyumba.
Wapi?
Unajua nilikuwa naiba kwa nyumba. Sikuwa nataka kuiba kwa supermarket juu niliona watu wengi wakiwa mob justice. So niliona kwa nyumba ni safe, hawatanifanyia kitu kubwa. So nilikuwa naiba vitu kama masimu, malaptop, electronics na vitu kaa hizo. Lakini niliona wenzangu wengi wakipigwa mob justice, na wenzangu many of my friends walikuwa wameuliwa juu ya hiyo kuiba. So niliona nianzie nyumbani juu nyumbani sitapata consequences mingi. Yeah, so those are the types of decisions nilimake nikiwa under the influence that looking back that I can say that was not a good decision.
Okay.
Yes.
Wow. 22494 Dora Obwaka tuko naye ndani ya studio leo anatusimulia story yake. Baadaye kidogo tutakuwa na kushika maswali kutoka kwako. Una swali kwake 0204445 975. Where do we follow you by the way? Kwa mtu sasa hivi pengine na swali direct kwako.
Yes, feel free to reach me on my Instagram platform, jesusgirl.ke.
Okay.
Yes.
Jesus ya G Jesus.
Yani Yesu.
Okay.
Msichana wa Yesu.
No, inaweza kuwa ina swag ya, labda yako ni ya G ya G ama kuna I Y.
Yes.
Okay.
JESUSgirl.ke.
Okay.
Yes.
MassaweJapanni nikiwa nawe, niko naye Jesus Girl. Haraka upesi, wacha tushike simu kwanza, maanake najua kuna maswali mengi zaidi. Harriet Omuzi anauliza uliacha?
Niliacha kabisa. Sasa nimekuwa sober miaka moja miezi 2. Yes, and counting.
Okay. Okay.
Yes.
Who are you dating currently?
I'm single but not ready to mingle. Unajua nilielewa lazima ukuwe sawa peke yako ndio utafute ama mtu akuje. Ukianza kutafuta kabla ukuwe sawa we peke yako, hiyo relationship haiwezi make.
So lazima kuwe kwanza clean, you know what you want.
Yes. Yes.
Okay. Elfas ukiwa Waithaka, mambo vipi?
MJ, mambo?
Ye. Fiti.
Salamia mgeni hapo.
Nimesalimika.
Okay, Massawe.
Ye.
Nilikuwa nataka kuuliza mgeni, amesema kwa mtu ametumia hii drug abuse. Ni vipi, ni mbinu gani azitumie kuiacha tu? Juu kuna wengi wameitumia na kuacha ni shida.
Alisema aliweza kupelekwa rehabilitation kwenda kubadilika.
Oh, ndio ni swali yangu hiyo. Alafu nisalimie watu wawili tafadhali.
Sio kwa sasa jamani, kwa sababu ya muda, naomba uniwie radhi. Kipruto, swali lako tafadhali.
Swali langu kwamba kwa Jesus Girl na hii since amesema ameachana hayo mambo kwa mwaka mmoja karibu unusu unaopita, ni mbinu ipi anaweza zitumia? Kwa sababu mwaka mmoja unusu ni kama bado ni muda mfupi sana, ingawaje kama for example amesema ameacha mwaka moja unusu, hizi temptation bado zinakujia kwa barabara, ni vipi anaweza kujiepuka naye? Na kwa wenzangu ambayo bado wako kwa hizo maneno ambayo alikuwa anazifanya, ni vipi anaweza kuwaelimisha ili waachane nazo?
Okay. Okay.
Yes.
Triza, ukiwa mtu hapa, swali lako tafadhali haraka upesi.
Hello Masawe. Acha Mungu msichana amekomaa. Mimi nimesumbuka na hivyo vitu kwa miaka 4, miaka 7.
Really?
Acha Mungu. Sasa hii nasumbuliwa na vitu vitatu:
Ambayo?
pombe, bangi, miraa na niko sex addiction.
Hatuko?
Nasema nina addiction ya sex, miraa, pombe na bangi.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, wacha atakujibu sasa hivi, eh?
Yeah.
Okay. Triza anasema ana addiction pombe, bangi, miraa, alafu na sexually ana matatizo ya kwake. Unaweza kumpatia ushauri gani? Maanake ni addiction. Addiction is an addiction. Yeah.
Okay, first of all nataka watu wajue hakuna hopeless situation. Unajua kuna wenye wamepambana kwa miaka hata zaidi ya kenye mi nimepitia, lakini hiyo moment una lose hope ndio moment shetani ameshinda. So uishi ukijua kuna hope ya change, that's the first thing. Na uki lose hope utaacha kujaribu, utaacha kutafuta usaidizi, utakuwa tu zile za hii ni mimi na sitawahi change na hivi ndio mambo iko.
Lakini wewe ulikuwa na mtu wa kukusaidia kutoka kwa hii addiction ambaye alikuwa ni nani?
Yes. Nilienda one year program, faith based program, na nilirealize lazima ni deal na root issues yenye ilikuwa ina cause addiction. Juu addiction ni si root cause, lazima ukue kuna vitu zinafanyikanga kwa maisha zinafanya tutafute hiyo comfort, wacha niseme tu comfort kwa vitu. Hata si lazima ikuwe addiction, inaweza kuwa toxic relationship, inaweza kuwa sex, inaweza kuwa vitu mingi sana. So until we deal with the root problems, na mi ilibidi niende kwa childhood yangu nione nini ilifanyika, ndio nianze kufikiria kwanza, nataka hiyo affirmation kutoka watu na siko sawa peke yangu, lazima nijaribu kufit in, kubelong. Juu ukideal na hizo root, sasa hiyo addiction ina cease juu umeshapata healing.
Okay.
Una get. Lakini for her, there are different stages of addiction, and kuna stage yenye una reach lazima upate professional help. Lakini ikipatwa mapema, kuna stage ya addiction yenye unaweza kuacha peke yako. Lakini vile nimesikia huyu dada, I would advise her to get professional help.
Okay.
Itabidi ukue kwa mahali yenye uko secluded na upate usaidizi.
Unaweza pia kumfollow at
jesusgirl.ke.
jesusgirl.ke kama una swali lako personal tu ukaweza kumDM ukaweza kuzungumza zaidi. Lakini kuna msikilizaji Kipruto ameuliza swali zuri zaidi kwamba ulikuwa na marafiki zako ambao mlikuwa mnatumia hivi vitu kwa pamoja, umeweza kuwasaidia vipi?
Okay, kwa sasa nafanya addiction series kwa Instagram platform yangu ya Jesus Girl. Lakini in the past nimekuwa yule dem nataka kuenda kuokoa kila mtu. Unaelewa? Na kwa hiyo kuenda kuwaokoa hata mi najipata niko hapo. So lazima kuna wakati lazima ukuwe selfish kidogo. Juu unaelewa ukijiexpose unaweza kujipata kwa
Kuteleza ni rahisi.
ni rahisi.
Okay.
Lakini online platform inaweza kufikia mtu mwenye siwezi ku physically kuenda kwake. Yeah, so when I see them in the streets, juu siwezi avoid kila mtu na napatiana ushuhuda, what God has done for me and what the possibility for change is. Lakini si ati naenda kwa club kuwatafuta ni ubiri. Niliona in the past hiyo ndio imeniangusha sana, kuona mi ndio savior.
Savior.
Yes.
Okay.
Kuona mi ndio yule msee wa kuokoa kila mtu. Yes.
Tukianza kipindi ulianza kusema kwamba ulikuwa unatafuta affirmation, maanake babako alikuwa ni mtu mlevi na yupo katika maisha yako. Sasa hivi kwa sababu umebadilika, umeokoka, umekuwa clean kwa 1.5 years, unaweza kusemaje mahusiano yako na babako yapo vipi?
Unajua nilikuwa nimegrow sana na hiyo bitterness na resentment na unforgiveness. Hiyo unforgiveness ya roho inaweza fanya ufanye vitu hata hukukuwa unatarajia. Lakini hata vile nilienda hapo Teen Challenge kujiangalia ndani, niliona hiyo bitterness na forgiveness, unforgiveness, sorry, ni inani hurt mimi. Hata si yeah, maisha yake inaendelea, bado anafanya kazi, anapata pesa, anaishi maisha, lakini mimi juu ya vitu alifanya, mi nafanya napata niko naishi maisha si poa.
Alikuja kukutembelea wakati ambapo ulikuwa kwa rehabilitation center?
Alikuja kama mara moja.
Really, why?
Unajua hiyo guilt and shame yake ya kukunywa, na alafu anakuja hapa kwa rehabilitation kukuona. I think alisikia vibaya. Unajua kaa baba unataka kuonyesha example. Na also for him imefika mahali ambayo ana hiyo control. And so I think anasikia vibaya sana kama
Mzazi.
exactly kukuja kunitembelea, lakini ye hata maisha yake anafaa kuwa kwa hiyo rehab na mimi.
Okay.
So
You should be here.
yes, and so but I have so much love for him. Niko na upendo sana, nampenda.
Ni baba.
Ni baba yangu na sitawahi kuwa na baba mwingine. So nimekuja kwa hiyo point, nampenda sana, namwombea juu najua hata kama imekuwa miaka mingi ameishi hivi, Mungu bado anaweza.
Okay.
Mungu bado anaweza.
Okay. Maneno yako mwisho kwa msikilizaji, mtu anakusikiliza, pengine ana mtu kwa familia ambaye ana battle na addiction, unaweza kumwambia nini?
Naweza tu mwambia vile nilikuwa nimemwambia, nilikuwa nimewaambia before, and that is hope is not lost. The moment we start now kuishi nikaa hivi ndio maisha huendanga na sitawahi change, basi hauta make effort. Lakini ukiishi na hiyo expectancy, maisha inaweza kubadilika. Inakupatia motisha ya kuendelea na kung'ang'ana na kupambana. And so my message is just is hope, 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 hope. For restoration, for healing, for change, and we are, yes.
Okay.
Yes.
Sawa. JesusGirl.ke unaweza kumfollow kwenye Instagram. Iwapo una swali lako ungependa kuzungumza na yeye moja kwa moja, unamfollow kwa Instagram ambayo ni jesusgirl.ke. Tumekuwa na wakati mzuri kwa wale wote wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Kesho pia ni siku. Adios.
Wanaume wana.